Mtazamaji, katika juhudi za kuangazia malalamisho ya madereva na vyama vya matatu hapa kaunti ya Nairobi, eneo la Komarock walifunga barabara ya mlisho inayotoka Kangundo. Vurumai hiyo ilitokana na kupuuzwa kwa masikitiko waliokumbana nayo wakati wakifuatilia ukarabati wa barabara hiyo. Na kadhalika, wakazi wa Matungulu katika kaunti ya Machakos wamejitokeza kuchoshwa na wanasiasa wanaotumia barabara mbovu kupigia siasa za kuwalaghai wananchi bila kuzikarabati. Hemed Abdalla anaarifu.
Ndivyo hali ilivyokuwa, ikiwa ni kuwashwa kwa moto, huku wengine wakijigaragaza barabarani kama njia ya kupitisha ujumbe kwa serikali. Pengine kwa wakazi wa Komarock hawakupata msikilizi, ila huenda sasa wakasikilizwa, kwani chama cha Komarock cha matatu pia kinasema kuwa wamekuwa wakikusanya rasilimali zao ili kujaza mashimo ili kukabiliana na athari za barabara mbovu kwa magari yao licha ya kulipishwa ushuru na serikali. Wanasema wamekuwa wakitumia fedha nyingi katika masuala ya mitambo kutokana na kuziba mashimo ya ukarabati wa barabara hiyo. Wakazi hao wanadai kuwa wamewasiliana na viongozi wao na kuwaandikia barua, ila hakuna aliyewatia maanani.
Viongozi tulichagua wako wapi? We have our MP area, our area MP haja respond. We have our area MCA haja respond. We have nominated MCA, two nominated MCAs, hakuna mwenye amerespond.
Tumeandikia mpaka kura barua, kila time tunaambiwa vitu zitafanyika, vitu zitafanyika, tuko na mpango, tuko na mpango, mpango na tuoni.
Huku hayo yakijiri, itazame barabara hii ya Tala Oldonyo Sabuk inayounganisha Machakos na barabara kuu ya Thika. Si biashara, si masomo, hadi madaraja hufungwa wakati wa mvua nyingi. Wanasiasa wamedaiwa kutumia madhaifu ya barabara hizo kwa kupiga gumzo la kisiasa katika kujitafutia kura za baadaye bila kuleta marekebisho.
Naomba county na national government itutengenezee barabara ili magari yetu iweze kuwa katika hali nzuri tunapoendelea kuhudumia wananchi wa maeneo haya, kusikuwe na shida.
Hemed Abdallah, NTV.